Devotion, they will not be there.
Wewe ukiwaita kwa mfano wale ambao ni wa Radio Maria hawatakuwepo hapo.
They will not be there.
Hawatakuwepo.
And they say they are praying.
Na wanasema wanaomba.
Very soon we will start prayers.
Muda sio mrefu tutaanza maombi.
You will understand.
Utaelewa ninachoongea. Chatu.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe. Hivi wewe pepo kwa nini usiniachie?
You will know the foolish ones immediately you see them.
Unaona wapumbavu utaona mara moja tu wameshachoka wamepumzika.
You know them.
Utawajua hapa.
Because they don't value anything spiritual.
Kwa sababu hawathamini chochote hasa katika mambo ya roho.
But the moment you tell them there's going to be a party,
Kwamba mara ukiwaambia leo kuna kasherehe katafirija,
they will go and buy new clothes, buy new hair tie, buy new shoes.
unaona umenunua nguo nyingine hata mtindo wa nywele una kiatu pia cha kuinuka kingine unaweza ukatembea kama una pia.
The spiritual things, they are not interested.
Lakini mambo ya roho wala hawana habari nayo.
And they are still among those that are saying, we are preparing to go to heaven.
Alafu wako katikati, bado wako katikati ya wale watu, tunajiandaa jamani kuelekea mbinguni.
Heaven without spirituality.
Ya, mbinguni bila hali ya roho.
Number two,
Jambo la pili,
Samson never watched his inner struggles.
Samson hakuwahi kuchunguza masumbufu yake ya ndani.
He never watched the struggles going on inside of him.
Yaani yale masumbufu yalikuwa yanaendelea ndani mwake hakuwahi kuyafikiria au kuyachunguza zaidi.
Judges chapter 16 verse 1.
Katika Waamuzi sura ya 16 aya ya kwanza.
And verse 1 and verse 4.
Aya ya kwanza na ile ya 4. Hiyo Waamuzi 16 aya ya kwanza na ile ya 4.
Anasema Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba,
Anasemaje?
You see it?
akaingia kwake.
Did you hear that?
Jamani, mmesikia?
There was a struggle going on inside Samson.
Kulikuwa kuna masumbufu yanaendelea ndani mwake, ndani ya nafsi yake Samsoni.
He was anointed, but he's still a human being.
Alikuwa amepakwa mafuta, lakini bado yeye ni mwanadamu,
But he's not watching what is going on in his heart.
lakini hachunguzi yanayoendelea moyoni mwake.
The desire of immorality was there.
Lakini tamaa ya uasherati ilikuwa ndani mwake.
And the same anointed man
Sasa yule yule mtu aliyepakwa mafuta
entered into the prostitute.
akaingia kwa huyo mwanamke kahaba malaya.
Are we together?
Jamani, tuko pamoja?
Each one of us sitting here has a struggle in our heart.
Kila mmoja wetu aliyekaa hapa ndani mwake ana usumbufu fulani kwenye moyo.
Some might be to steal the money.
Na nataka kuiba pesa.
Some might will be,
Wengine anaweza kawa ikawa
if I agree with that man, he will give me 100,000.
kama nikikumkubalia tu yule akalala na mimi atanipa 100,000.
Then I will go to confession.
Alafu nikipata 100,000 si nitaenda maungamo?
And I will have 100,000.
Nitakuwa na 100,000 alafu maungamo.
And there is struggle.
Huku ndani mwake kuna sumbuka, nikilala naye kuna laki. Alafu maungamo.
Should I do it or not?
Nifanye au nisifanye?
Samson was not watching himself.
Kwa hiyo Samsoni hakuwa anachunguza kinachoendelea ndani mwake.
Please ask your neighbor.
Tafadhali hebu muulize jirani yako.
Are you watching that struggle in your heart?
Je, wewe unaangalia huo usumbufu ndani ya moyo wako?
Read verse 4.
Hebu soma aya ya 4.
Anasema ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde.
You see, another one, another trouble.
Sasa hilo ni tatizo lingine. Kwanza kuna kahaba lakini akampenda mwingine tena.
It's saw another one.
Hilo ni tatizo lingine la pili limekuja.
The battle that is going on.
Sasa masumbufu, vita inaendelea humo ndani.
He said he loved that one again.
Akasema kampenda tena huyu.
He loved him.
Huyo akampenda.
And the same person,
Huyo huyo mtu mmoja.
the girl he loved was a lady that came from the same country that are enslaving them.
Yaani angalia, mtu anayempenda ni mwanamke anayetoka kwenye nchi ile ile ambayo inawafanya Waisraeli kuwa watumwa.
Imagine a minister.
Fikiria mhudumu
I fall in love with a witch.
ala unaingia kwenye mapenzi na mganga wa kienyeji au mtu mwovu au mchawi,
And inside your heart you are saying,
alafu ndani ya moyo wako unasema nitamfungua tu.
I will deliver her.
Utaweza?
But the Bible says,
Na Biblia
he who nameth the name of the Lord should run away from iniquity.
anasema yeye anayeitia jina la Bwana anapaswa kukimbia kwenye mambo ya uovu.
He didn't say stand there and take. He said run away.
Hakuwahi kusema subiria subiria kukaribia, na anasema kimbia, chomoka mbio.
When the Bible says run,
Biblia ikisema kimbia zinaa, alafu nasema nitamfungua.
you are saying I will deliver. Number two.
Jambo la pili,
Number 3. Number 3.
Okay, you are following.
kumbe mnafuatilia.
Number three.
Jambo la tatu,
Samson never listens to advice.
Samsoni hakuwahi kusikiliza ushauri wowote au kupokea ushauri.
He who never listens to advice always fall victim.
Unajua huyu ambaye hajawahi kusikiliza ushauri wowote,
Judges chapter 14,
katika Waamuzi sura ya 14 aya 3.
verse 3. Uh-huh.
So
Anasema, ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zako zote, mpaka uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa?
Did you hear that? Uh-huh. Did you hear that?
Umesikia?
He never listened to the parents.
Hakuwaelewa wazazi wake.
My son.
Anasema mwanangu,
So in the whole of Israel, you never found a wife. You never find beautiful woman.
je, kati ya Waisraeli hapa au wana Kigamboni hapo hujapata mke hapa?
In your tribe, you never find any woman.
Katika kabila lenu hujapata hata mmoja,
Is to go and marry an unbeliever.
ili uweze kwenda kwa mtu asiyemwamini huko nje huko, unasema atabadilika taratibu.
I will change her.
Nitambadilisha tu,
I will change him.
nitambadilisha.
He never listened to advice.
Hakuwahi kusikiliza ushauri wowote.
My God is able.
Mungu wangu anaweza, anaweza kafanya chochote
He can do all things. Until you die.
mpaka unakufa.
Samson never listened to advice.
Kwa hiyo Samsoni hakuwahi kupokea au kusikiliza ushauri wote.
Number 4.
Jambo la nne,
His relationship was not with the community of God's people, but unbelievers.
la uhusiano wake haukuwahi kujengwa kati ya wana wa Israeli, wana wa Mungu, isipokuwa wale wasiokuwa waamini.
Please ask your neighbor,
Muulize sasa jirani yako,
who are your friends?
marafiki zako ni akina nani?
Marafiki zako ni akina nani?
He didn't hear you. Ask him very well.
Au unaandika, maana naona kama wewe hujasikia.
Who are your friends?
Marafiki zako ni akina nani?
Marafiki zako ni akina nani?
You will check that there are many charismatic, there are many Christians, there are many brothers and sisters. Their friends are not the same Christians, but unbelievers.
Utagundua wakarismatiki na Wakristo wengi na watu waamini wote kwamba walio wengi marafiki zao sio hawa wenzake waliopo, wanakuwa ni watu wengine.
And if you see a Christian that is their friend, is among the foolish ones.
Na kama ana rafiki ambaye ni Mkristo, ni yule ambaye yuko kati ya kundi la watu wapumbavu, ambaye akisema toa mimi toa, fanya hiki,
Yes. He said, don't worry.
Anakwambia usiogope, mbona ni mtindo wa maisha.
Don't worry. You are pregnant. I will take you to a doctor, he will flush it out.
Yaani wewe umepata uzito, mimi nakupeleka kwa daktari maarufu, huyo inachomoka ghafla.
Say, flush. Human being is flush.
Anasema wewe mimi natoke huyo mwanadamu huyo, sukuma aende.
1 Corinthians chapter 15,
Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 14 aya 33.
verse 33.
Ya 15, 15 33, soma. 15 33. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya 33.
Soma hiyo baba.
Wakorintho wa kwanza 15:33 anasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Did you hear that?
Jamani, mmesikia?
Bad company.
Yaani wale washirika wabaya
It corrupts character.
inaweza ikaangusha.
Samson was a major general soldier,
Samson yeye kwamba kwa asili alikuwa ni askari,
but he never built soldiers.
lakini hakuwahi kutengeneza kundi la maaskari.
He never built soldiers.
Hakuwahi kuwafunza wengine kuwa maaskari.
He was fighting Philistines alone.
Alikuwa anapigana na Wafilisti peke yake,
Just as many of us
kama tulivyo wengi wetu hapa
that are soldiers of Christ
ambao ni maaskari wa Kristo
in the gospel,
katika Injili,
in the ministry of healing,
katika huduma ya uponyaji, katika huduma ya kusifu na kuabudu, katika kila huduma ndani ya kanisa.
in the ministry of praise and worship, in every ministry, in the church. What are you building?
Wewe unajenga nini?
Samson never built any army.
Kwa hiyo Samson hakuwahi kumjenga hata mmoja.
Samson was fighting alone.
Alikuwa akipigana mwenyewe peke yake.
If you are a minister, you need to build ministers.
Kama ukimwazima mhudumu, lazima ukiwa ni wewe mhudumu, jenga mhudumu mwingine.
God wants to build armies for him.
Mungu anataka ulijenge jeshi kwa ajili yake.
Don't be selfish.
Usiwe binafsi.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember
Nakumbuka
early 2005, 2006,
mwaka 2006
when I was living in Tanzania,
wakati alipokuwa naishi hapa Tanzania,
we are trying to build the youth.
tulikuwa tunajaribu kujenga vijana.
And I called some ministers that went to Uganda for formation.
Nikawaita baadhi ya wahudumu ambao walikuwa wameenda Uganda kwa ajili ya majiundo, wakaniambia, wakasema kama alivyosema naye amekuwa Mswahili huyo.
They told me, acha, acha, acha. They are interested in themselves and their ministry.
Kwa hiyo walikuwa wanajipendelea wenyewe na huduma zao.
So those youths used to come.
Kwa hiyo hao vijana walikuwa wanapenda kuja.
We used to have vigil every Friday at Emmaus.
Tulikuwa tunafanya mikesha kila Ijumaa pale Emmaus.
And they are learning how to give teachings, they are learning how to study the Bible, they are learning many other things.
Kwa hiyo hao vijana wakawa wanapenda kujifunza na namna ya kufundisha, namna ya kusoma Biblia na mambo mengine walijifunza.
2007, we started the fellowship called IFM Fellowship.
Sasa mwaka 2007 tukaanza hiyo kundi ya sala kinachoitwa IFM hapa 2007.
That IFM Fellowship
Hiyo kundi cha sala cha FM hiyo
IF.
has grown and joined all the universities in your country.
kimekuwa sasa. Sasa wameunganisha vyuo vikuu vyote katika nchi hii.
They call it Intercollege Ministry.
Wanasema muunganiko wa huduma wa vyuo vikuu, umoja wa vyuo vikuu.
Next weekend,
Weekend ijayo
you will be going to their retreat ground.
mtakuwa mnaenda tarehe 7, sawa jamani? Mtakuwa mnaenda kwenye nyumba yao kule ya mafungo, ardhi yao.
Their retreat ground.
Wamejenga senta yao kule, kituo inaitwa Bethel, kile kituo kile cha umoja wa vyuo vikuu.
They call it Bethel. Do you understand?
Wana umoja wao.
Are you getting it?
Jamani, mnapata hiyo?
Every Easter, they used to run what they call Easter Conference.
Kila walikuwa wanapenda kuendesha, kuna kitu kinachoitwa kwamba ni kongamano la Pasaka. Walikuwa wanaendesha mkutano huo mara kwa mara.
And I was with them in Mbeya.
Alikuwa pamoja nao kule Mbeya pia.
And the bishop came to open the Easter Conference.
Kwa hiyo askofu akaja kufungua ile kongamano la Pasaka.
They gave him their plans and their purposes.
Wakampatia yeye mipango yao na malengo yao, makusudi yao.
And the bishop said, I am surprised to see this number of youths standing.
Na askofu akasema nimeshangaa kuona vijana wengi kama nyie hapa.
I will take your report to the conference of you.
Akasema nitaweka na mimi msaada wangu kwenye hili kongamano.
Hallelujah.
Wale wagumu tu wa binafsi hawezi kupiga makofi.
Are we together?
Jamani, tuko pamoja? Na wana eneo lao kubwa kuliko ile la kwenu ile tuliopewa.
And presently,
Na hivi sasa hivi
many of them are among the powerful preachers you have.
yani wengi wao sasa ni mmoja wa wahubiri wakubwa ambao mnao hapa.
Armies for the Lord.
Kujenga jeshi kwa ajili ya Bwana.
That is what we need in this generation.
Hiki ndicho tunachohitaji kwenye kizazi hiki.
Build armies that are going to pull down the strongholds of the devil.
Tengeneza jeshi ambalo litashusha ngome za adui chini.
If you don't build army,
Kama haujengi jeshi,
the day you will have problem,
siku ambayo utapata tatizo,
nobody will stand for you.
hakuna mtu atakayesimama pamoja nawe.
Had he been Samson was building army,
Kama Samson angekuwa na jeshi lake amejenga,
the day they came to arrest him, his army would have fought back.
siku ambayo walikuja kumkamata, jeshi lake lingeweza kupigana na wale watu,
They never built any army.
lakini hakujenga jeshi lolote.
He was fighting alone.
Alikuwa anapambana mwenyewe, anabembeleza na viurembo urembo,
He is only one minister alone
yaani mhudumu mwenyewe peke yake,
because he has a secret sin.
kwa sababu ana dhambi ya sirini.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know where you are presently.
Sijui wewe uko wapi wakati huu.
Some of us have stopped our journey halfway.
Wengine pengine wameanza safari yetu katika nusu yake hivi,
They are no longer running the race of heaven.
kwa hiyo hawapo tena kwenye mbio za kukimbia kwenda mbinguni.
The only thing they are doing is to buy their cars, to build their houses.
Jambo wanalolipigania peke yake, wamepata ufunuo wa kujenga nyumba, wanajenga nyumba, wananunua magari, nguo.
The only prayer and fasting they are doing is that God should give them cars and houses.
Yaani maombi ya mfungo wanayofanya, mifungo yote anayofanya ya maombi yake ni Mungu nipatie gari na nyumba nijenge vizuri nikae.
Some have stopped their own race
Lakini kwa hiyo mbio zao zimeishia hapo, kwa sababu walihitaji mwanaume wa kumuoa.
because they needed husband. The only prayer they are praying, God give me husband.
Yeah. Maombi anayesali tu, Mungu nipe mume.
Some have stopped their own. The only prayer they are praying, God give me children.
Wengine wameacha ya kwao. Yeah. Maombi anayefanya sasa, Bwana nipe watoto.
Some are job.
Wengine ni kazi, wengine biashara.
Some are business. They are not talking about heaven.
Hawaongelee kuhusu mbingu.
You can't go to any church presently, they are talking about heaven.
Hawezi kuongelea kwenye mambo ya kiroho, wanaongelea habari za